Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa New Africa Swahili. Leo tukiwa katika siku ya Jumatano, tunakukaribisheni sana katika studio zetu za New Africa Swahili zinaorusha matangazo yake moja kwa moja kutoka katika jiji la Khartoum. Leo hii tukiwa tupo katika siku ya Jumatano ya mwezi wa mfungo 4 ambayo tutazungumzia ubora na faida zinazopatikana katika funga ya Ashura. Kama unavyojua, katika kipindi chako cha Meza ya Uongofu tunazungumzia vipindi au tunazungumzia mada tofauti tofauti, ukiwa nami mtangazaji wako Haji Kanuru, lakini nikiwa na wageni ambaye leo hii tunaye hapa Sheikh Swaleh Omar pamoja na Sheikh nikiwa na Sheikh wangu Suleiman pale. Leo hii tutakuwa tunazungumzia ubora wa faida zinazopatikana katika swala zima la funga la Ashura. Tunakuomba kuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Unaweza kushiriki nasi kwa kupitia namba za simu ambazo zinapita katika runinga yako kwa kupiga simu au kutuma SMS, nasi zitatufikia. Tutakushukuru sana, tutakuwa pamoja nawe. Sheikh Swaleh, karibu sana katika studio zetu za New Africa Swahili.
Naam, nashukuru sana,
Najisikia sana kwamba upo nyumbani pamoja na Sheikh Abubakar.
nafurahi.
Tunakukaribisha sana katika studio zetu hizi za New Africa Swahili.
Shukran.
Sheikh Swaleh, naomba uwasalimie kwanza watazamaji wangu ili baadaye tuweze kuendelea na mada zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni alikuwa Sheikh Swaleh ambaye sasa Sheikh Abubakar, naomba wasalimie watazamaji wangu na unawaambia nini kuhusu kipindi hichi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nashukuru sana kupata fursa hii ya kuja kuzungumza nanyi na kubadilishana mawazo na kupeana baadhi ya fawaidi ambazo tumeziandaa, na tumaini kwamba tutapata faida nyingi sana kwa yale ambayo tunategemea kuyapata insha Allah, na Allah tuwafikishe katika hiyo.
Naam. Na hao ndo wageni wetu ambao tutakuwa nao katika mada yetu katika kipindi chetu cha Meza ya Uongofu, ambao leo tutakuwa tunaangalia faida zinazopatikana katika funga ya Ashura. Kama unavyofahamu, kesho ni siku ya Ashura. Kuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Nini Ashura? Kuna faida gani? Imepatikana, historia yake ni ipi? Utaweza kufahamu katika meza hii, kipindi hiki cha Meza ya Uongofu. Sheikh Swaleh, tupo katika kipindi tunazungumzia mada faida ya funga mzima ya Ashura, lakini kabla hatujaweza kuizungumzia hii au tukiwa tunaingia moja kwa moja katika kupata faida zake, kabla sijaangalia nini faida gani zitapatikana, nataka unieleze kiufupi nini funga ya Ashura, sababu tuna funga nyingi sisi, tuna funga ya Ramadhan, tuna funga ya Arafa, watu wanazifahamu.
Naam, naam, naam.
Watazamaji wangu nataka wafahamu leo tunapozungumzia funga ya Ashura kinakusudiwa nini hasa, funga gani inapatikana?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Shekhe wangu ambaye ni mtangazaji wa kipindi chetu, mwendeshaji wa hiki kipindi chetu na pamoja na mtazamaji.
Naam.
Funga ya Ashura kwanza kihistoria ni, au kwa ufupi tuitaje hii kwanza yenyewe Ashura.
Naam.
Ashura ni siku ambayo yani ni siku ya 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram katika kalenda ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Ashura ni ile siku ya 10 ambayo inapatikana ndani ya mwezi huo wa Muharram, na ambayo kwa Waislamu ni siku ambayo imewekewa kisheria kwamba ni siku ya kufunga.
Naam. Sheikh Abubakar, Sheikh Swaleh katuambia kwamba Ashura ni siku ambayo ni ya mwezi 10 katika mwezi huu mfungo wa Muharram, tukiwa ni tarehe 10 katika kwa mujibu wa mwaka mpya wa Kiislamu. Unatuambiaje katika hili na wewe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yazal aliyan wa lam yazal fi ulahu samiyan qatratan min bahri jawdihi tamla'u al-ardu rayyan wa nadharatan min ayni ridahu taj'alu al-kafir waliyan aljannatu liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyan wan naru liman 'asahu walau kana sharifan qurashiyan. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kwamba tunapozungumzia Ashura, kwanza Ashura ni neno ambalo linatamkwa au ni neno la Kiarabu ambalo tunaweza kusema ni al-ashir, 10 au tukasema al-yawmul ashir, siku ya 10.
Naam.
Lakini kiistilaha tukisema Ashura ni kitu gani? Ashura ni al-yawmul ashir min shahr Muharram, ni siku ya 10 ya mwezi Muharram ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga hii siku.
Mwezi wa Muharram
Kwa hiyo ninaposema kwamba Ashura ni siku ya 10 ya shahr Muharram au mwezi Muharram ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanyia nini? Aliifanyia tasanni, kwamba aliweka ni kama sunna ya kuifunga, na vile vile kwa sababu sisi tunamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo na sisi kwa sababu hiyo lazima tuufunge huu au tuifunge hii siku ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Muharram.
sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mpenzi mtazamaji, kumeshapata jibu kwamba Ashura ni funga ambayo inafungwa katika mwezi wa Muharram, katika siku mwezi 10 katika mwezi huu ambao tunakusudia ni kesho. Mimi na wewe tujiandae ili tuweze kufunga siku hii. Tukiwa tunaangalia, umetuambia kwamba Ashura ni mwezi 10 katika mwezi wa Muharram.
Naam.
Je, sasa swali linakuja, nataka nifahamu. Tunaambiwa katika miezi 12 iliyopo kwamba katika Uislamu inazungumziwa kwamba kuna miezi mitukufu.
Naam.
Sasa hii Muharram unaingia katika hiyo miezi mitukufu au vipi? Kwa hiyo nataka nifahamishwe ili nipate faida na watazamaji wangu.
Naam. Mwezi wa Muharram unaingia katika miezi ile mitukufu ambayo imetajwa katika Qur'ani, na kuna miezi mitatu ambayo inafuatana ambayo ni Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja.
Naam. Naam.
No, ni katika hiyo miezi sasa pamoja na huu Muharram, lakini na Rajab. Rajab wenyewe uko mbali. Kwa hiyo hapa kuna miezi ambayo inafuatana, na hii miezi ambayo imefuatana ni kwamba kuna hii ambayo imefuatana kwa ajili ya kwamba watu wanajiandaa kwa ajili ya hija.
Naam.
Na huu Muharram na umekuwa ni mtukufu kwa sababu Waarabu walikuwa na kawaida ya kupigana.
Ya kupigana.
Kwa hiyo inapofikia katika mwezi huo Muharram, yani vita inasimamishwa. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa Muharram, kwa sababu ilikuwa ni mwezi ambao pameharamishwa kuwa na mapigano katika Uislamu.
Kwa hiyo Waarabu kabla ya Uislamu ilikuwa vita vyao ikifika mwezi huu wanaweza wanasimamisha.
Naam. Ndio wanasimamisha.
Sheikh Abubakar, tuna miezi 12 kama nilivyouliza kumuuliza Sheikh Swaleh.
Naam. Naam. Naam.
Katika mwezi huu kuna aya yoyote au hadithi inayotujulisha kwamba mwezi huu ni mtukufu?
Ndio tukizungumzia Shahrullah al-Muharram ni mwezi mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kauthibitisha vile katika Qur'ani.
Naam. Naam.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema katika sura Tauba aya ya 36, anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum,
Naam.
kwamba hakika idadi ya miezi ni 12 ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka tokea siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hii miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Na tukizungumzia hii miezi minne mitukufu ni mitatu inafuatana ambaye ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Kisha huu mmoja ambao upo kati ya Jumada Athania na Shaaban ambao ni mwezi Rajab. Kwa miezi mitatu inafatana, lakini mwezi mmoja ambao umejitenga. Kisha Mwenyezi Mungu anasemaje? Dhalika dinul qayyim, kwamba hii ndio dini iliyonyongofu. Fattaqu fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba katika hii miezi ambayo Allah kaitenga kuifanya kwamba ni miezi mitukufu, tusidhulumu nafsi zetu, kwamba nini?
Naam.
Tukithirishe katika hii miezi kufanya mema na tuache maovu, sababu katika hii miezi mtu atakayefanya maovu haliwi kama katika miezi mingine. Ndio maana unakuta hata mtu ambaye si yule wa Uislamu sana, lakini utapofika mwezi wa Ramadhani anakuwa na hofu ya kufanya maasi, kwa sababu anajua kinachopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kinachopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Umeona?
Kwa hiyo unatuambia hata huu mwezi wa Rajabu, huu mwezi wa Muharram inahitajika watu wakithirishe ibada hata ukiacha swala zima la funga la Ashura.
Naam. Naam. Ibada, tunaposema kwamba jambo la ibada ni jambo la muhimu ambalo halichagui mwezi, lakini tunapozungumzia katika miezi ambayo Allah kaitenga, tukiutaja huu hasa mwezi wa Muharram, ni jambo muhimu sana kukithirisha ibada, si kufunga tu mwezi wa hii siku ya Ashura, bali hata kukithirisha zile swala, tukaswali sunan, tukasimama usiku, tukafanya mema ambayo Mwenyezi Mungu anahitajia, pengine yatamridhisha Allah na kutufutia sisi madhambi.
Naam.
Sababu
Sheikh Saleh, unalizungumziaje hili swala? Sababu umma wanajua kwamba visimamo vya usiku vinapatikana katika mwezi wa Ramadhani na misikiti inakuwa maarufu katika visimamo vya usiku katika mwezi wa Ramadhani, hasa lile 10 la mwisho.
Naam. Naam.
Wewe unalizungumziaje? Sababu Sheikh naona analetea jambo geni kabisa akituambia tukithirishe swala za usiku wakati Ramadhani imeisha, miezi hii ya kulala.
Naam.
Unatuambiaje hili?
Ni kwamba ilivyo ni kwamba yani Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yani mara zote huwa wanahimiza katika kufanya hizi ibadati za aina mbalimbali.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Na yani hii kama alivyosema Shekhe haimaanishi kwamba yani kwamba siku zingine ibada zisifanyike sana na wakati mwingine ibada zifanyike kwa sana.
Zisifanyike.
Lakini ilipozungumziwa kwamba huu ni mwezi Muharram, hata Imam Shafi'i rahimahullah alisema kwamba yani kwa miezi hii ni haramu kwa Waarabu kupigana kwa sababu ni miezi ambayo watu wanajiandaa kwa ajili ya hija.
Rahimahullah.
Kwa hiyo kulikuwa na misafara mbalimbali, watu walikuwa wanasafiri kutoka makwao kwa ajili ya kwenda kufanya hija. Kwa hiyo pakaharamishwa moja kwa moja tamaman kwamba watu wasi. Na kwa hali hiyo sasa, kwa msisitizo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akaufanya pia katika mwezi huu pia, yani katika ile miezi minne huu nao akaufanya kwamba ni mwezi mtukufu, na yani kwamba mtu akifanya dhambi inazidishwa na mtu akifanya wema panazidishwa zaidi, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu kwa umma wake.
Sikatai swala la ibada, sababu tunaambia swala tano ni nguzo, yani kwamba ni jambo muhimu, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta.
Naam.
Lakini ninachokiuliza mimi hapa, hili swala la kukesha kusimama simama usiku hili nazo, ili sio mwezi wa Ramadhani tu
Na hii sio mwezi wa Ramadhani tu. Hii haikuwekwa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, isipokuwa kuna wakati ambapo ukifanya lile jambo yani linakuwa na fadhila kubwa.
ndio bora zaidi.
Lakini hii ya kusimama daima siku zote, kwa sababu Allah siku zote huwa anashuka kuja katika mbingu hii ya dunia, kisha ananadi nani ana shida zake tumuondoshee.
Naam.
Kwa hiyo lakini kwa miezi hii inakuwa ni maradufu zaidi. Ukifanya madhambi unakuwa unapata madhambi zaidi, na ukifanya wema unaongezewa zaidi.
Faida iliyokuwa kubwa ambayo naipata mimi pamoja na watazamaji wangu, tulijua kwamba visimamo vya usiku ni mwezi wa Ramadhani, na ndio maana alikuwa tunaacha kazi zetu zote kwa sababu ya visimamo vya usiku katika mwezi wa Ramadhani. Sheikh Abubakar, tukiwa tunazungumzia utukufu wa mwezi huu wa Rajab, je, hii Rajab imepata mwezi huu wa Muharram, huu mwezi wa Muharram umepata utukufu wake kwa sababu ya Ashura au ni umepata utukufu wake ambao Mungu ameutunuku?
Muharram.
tunaposema tukuzungumzia utukufu wa mwezi wa Rajab wa Muharram, kwanza tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'mal ma yasha, kwamba anafanya kitu ambacho yeye anakitaka, kwamba lile tunalolifanya sisi pengine au tunalolidhania sisi inawezekana isiwe katika dhana ya Allah, kwamba Allah akiamua kufanya lolote analifanya.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuichagua hii miezi minne na kuifanya kuwa mitukufu ni katika babu tabdili, kwamba jinsi gani anavyoupenda huu umma wake ujifungamanishe na mema ambayo Allah kaweka. Kwa hiyo ule utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifanya hii miezi kuwa mitukufu ili sisi tujifungamanishe na ibada, kuzifanya hizo ibada kuzifanya katika hii miezi mitukufu na kutuzidishia sisi mema, na wala si kwamba hii shahru, kwamba hii yaumu Ashura ndio sababu ya kufanya mwezi huu kuwa mtukufu. Hapana, bali ni ikhtiyari ya Allah kwamba ya'mal ma yasha.
Bali ni ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana. Nafikiria hapa sijui nikununulie gari au nikufanyie kitu gani. Sheikh Saleh, nataka kwanza tukiwa tukupo katika funga ya Ashura, hebu natahitaji nipate historia ya funga hii ya Ashura.
Naam, naam. Naam.
Ina historia yoyote? Sababu Ramadhani Mwenyezi Mungu anatuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qabl. Sasa hii funga hii ya Ashura ina historia yoyote?
Naam. Historia ya funga hii ya mwezi wa nani, siku ya Ashura haikuanzia kwenye umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika umma wa Nabiullahi Musa alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam, alayhi salatu wassalam.
Kisa ni kirefu.
Naam,
Kisa ni kirefu, lakini tunajua kwamba muda ni mfupi, hatuwezi kuyazungumza yote.
tupe angalau machache ili tuweze kufaidika.
Lakini kwa uchache ni kwamba katika kisa hiki ambacho ninacho hapa, anasema hakika katika moja ya visa vya ajabu sana ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliviandaa akaja akavisifu na kuvielezea katika Qur'ani hiyo ili iwe ni ukumbusho, ni kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam pamoja na Firauni.
Naam, alayhi salatu wassalam.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwanza hicho kisa yani kimekusanya hukumu ambazo ni kubwa na mazingatio ambayo yenye upeo wa hali ya juu, lakini pia kuna mawaidha ambayo yanaleta athari katika nyoyo za waumini. Na anasema huyu mwandishi wa makala yetu hii anasema kwamba katika hicho kisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa habari akiwazungumzia Waislamu na makafiri, yani Waislamu na madhalimu wa kipindi cha Musa. Lakini wakati huo alipokuwa anazungumza habari hizo alikuwa na lengo la kuwapa izza, yani kuwapa utukufu Waislamu, lakini na kuwadhalilisha makafiri kutokana na kitendo ambacho kilifanyika katika kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salam.
Makafiri. Nabiyullah alayhi salatu wassalam.
Na hicho amekizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala akimtaja akimwambia Mtume swalla salam, anamwambia kwamba tilka ayatul kitabil mubin, anasema kwamba hizi tunazokutajia hizi ni aya ambazo zimo kwenye kitabu ambacho kinaeleza mambo ya wazi wazi. Kwa nini anasema natlu alaika min nabai Musa wa Firauna bilhaqi liqaumin yu'minun, ili upate kuwasomea habari hizi, yani upate kuwasomea habari za Musa na Firauni kwa haki kabisa, ili uwafundishe waumini au waeleze waumini. Anasema inna firauna ala fil ardh, hakika Firauni alijikweza, alijitukuza, alijifakharisha katika ardhi, hali ambayo ilifikia mahala mpaka akajiita kwamba yeye ni Mungu. Wajaal ahlaha shi'an, akawa anawafanya watu wale ambao walikuwa wanawatawala akawagawanya kwenye makundi. Nafikiri hizo siasa, nafikiri katika ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi zinaendelea.
Ni jambo la kawaida,
Anasema yastad'ifu ta'ifun minhum, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yani alikuwa anafanya hivyo ili apate kuwadhoofisha baadhi ya watu katika wale ambao amewagawanya.
Anawamiliki
Maana yake wanasema tawala, gawanya ili utawale. Ndio system ambayo uko nayo, unagawanya watu, alafu hawa unawapa izza, hawa unawadhalilisha.
ugawanya watu wasio
Kwa hiyo akasema
Sheikh Saleh, sio kama nakatisha, tutarudi, hebu tuweze kupata adhana.
naam.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, hebu tupate adhana kwa majira ya Afrika Mashariki. Baada ya hapo tutaweza kurejea na kuendelea na kipindi chetu.